Haya. Okay. Okay. Your Excellency, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na senators wetu ambao wako hapa, wajumbe wetu wa county ambayo wako hapa na viongozi wengine hapa wote na Kate, na wananchi wa area hii yote, muyaseo andu maitu muyaseo tukethanie cia nzeveni. Asante sana. Mimi ndio Waititu baba yao, najua mnanionea kwa mbali. Nimefurahi sana kuja area hii ambaye iko na baridi, area hii ni smart sana. Otherwise niko na furaha sana pia hayo, na mimi nakushukuru sana kwa sababu nimeona wewe pia ni mtu unaheshimu watu yenu, unaheshimu wazazi wako na watu yenu. Tupigie makofi tafadhali Catherine. Ona anakuangalia na mimi najua saa hii umeonyeshana nyota mzuri. Kama area kama hii 2027 watu wa area hii wamefurahi. Watu wa area hii wamefurahi kuona unaweza lete sisi wote hapa. Hiyo ni baraka kubwa hata ya area hii kujulikana leo kwa TV ati tulikuwa tumekuja area hii inaitwa Siomo. Hiyo ndio Catherine, ni wewe, hiyo wewe utaenda kwa historia. Ulileta mheshimiwa future president wetu hapa. Kitu nataka niwaambie watu ya hapa. Juzi tulikuwa huko Makueni, mliona kwa TV. Tulikuwa tumeenda mazishi ya mama ya bishop mmoja anaitwa Mulinge, na tulikuwa hapo na mheshimiwa Deputy President ambaye alichaguliwa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Pia tulikuwa na Mama Dorcas ambaye ni second lady yule alichaguliwa, na pia tulikuwa na Gathoni Wamuchomba, tulikuwa na Karungo Wathang'wa ambaye ni senator wetu huko Kiambu. Na tukiwa pale, mjue sisi pale tulikuwa kama watu ya Gema. Hata Wakamba mjuage sasa sisi ni kitu moja kwa chama ya Gema. Kwa hivyo ukiona Mkikuyu pande hii uje kutoka kwa hiyo mkutano. Na mimi nataka tushukuru sana Gachagua. Alitangaza wazi, akasema wazi ile kitu inakuanga kwa roho ya Wakikuyu wote. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka akiwa vice president wa Kibaki, vile waliongoza serikali na Kibaki polepole mzuri, wakaleta maendeleo, na Mr. Kalonzo hakusumbua Kibaki hata siku moja. Na siku ile Kibaki alimuita kukiwa serikali, Bwana Kibaki ameshinda, lakini hana wajumbe wa kuongoza serikali. Akaita Muthoniwa. Na nyinyi mnajua sisi tunasemanga na Kikuyu garehetagwo ni mundu na muthoni na muthoniwe. Kibaki si aliita Muthoniwa? Juzi saa ile Rigathi amesukumwa sana huko, si Muthoniwa alisikia huruma aka Gachagua ya kwamba hii wakati 2027 sisi wote watu ya Gema, kiongozi yetu atakuwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hii hapana kubahatisha. Na watu ya mlima wakisema wamesema. Si mnajua namna hiyo? Watu wa mlima hapana watu ya kao kao na kupiga kona kona. Wacha mimi niwaambie, hawa wewe unaona wakipewa hiyo viti wanapewa huko ya minister na nini, hiyo ni watu wanaenda kushiba tumbo zao. Hao watu wanapeleka tumbo zao. Na hata wewe ukiangalia hiyo mawaziri ile wamepatiwa, usema ukweli, hakuna kitu hapo. Ili nguvu yote iko na PS.
PS ndio rais anapanga mambo na yeye. Ule anapewa bendera anazunguka naye, amewekewa dunga huko chini. Na tena vile mheshimiwa amesema hapa, rais wetu wa 2027, ile kiti ilikuwa muhimu ambaye tulikuwa naye huko ikiwa ya Kindiki ni ya internal security. Kama tulikuwa tunapewa waziri wa maana, ile tu watu wa mlima tungeona tumepewa waziri. Kwa nini hiyo internal security haijapatiwa Mutahi Kagwe? Ametafutiwa hii mambo tu hii ambaye atianze kusumbuana na ng'ombe na mbuzi, ati na chanjo. Wananchi pande hii wamekataa, ati yeye naye aanze kusumbuana na wananchi. Ukiangalia hao wengine wote, wewe unajiuliza ni gani hiyo wamepatiwa. Lakini sisi tunasema wacha washibe tumbo zao, lakini msimamo ya watu wa Mount Kenya Mgema yote kutoka Mount Kenya East, kutoka Mount Kenya West, kutoka Mount Kenya South hapa Ukambani, sisi msimamo wetu ya 2027 si lazima Kasongo, Zakayo aende nyumbani, ashuke, si ndio? Si hapa mko namna hiyo? Hebu nione kwa mkono wale wale. Basi. Kwa hivyo sisi tunasimama imara, na mimi nataka kabla nikae chini, hebu tumpigie Rigathi Gachagua makofi atukie akiwa mahali yako. Rigathi Gachagua ni shukrani kwa sababu ya kuoneshana uongozi ambaye tutakuwa na jamii ya Wakamba ile ya kudumu miaka yote. Ile suspicion imekuwa kati ya jamii yetu ya Wakikuyu na Wakamba, tunaimaliza 2027 na kupiga kura 98%. Ile shida tuko naye saa hii, nyinyi hamupigangi 98%. Hii wakati ya 2027 mjitayarishe. Vijana wote lazima wachukue kura. Vijana wote wachukue nini? Vijana wetu wale tunakutana hapa kwa muda, kila mtu achukue kura. Na tuhakikishe hata yule atakuwa mgonjwa kwa kitanda, tunabeba yeye. Tunabeba yeye mpaka tuhakikishe amepiga kura. Tuhakikishe hapa kura itakuwa 100% na huko kwetu tutakuwa na 99%. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Basi Mungu awabariki sana. Thank you so much.